Subhanallah, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu katika ukhalifa wake azunguka zunguka usiku kuangalia hali za raia ziko kinamna gani. Mara akipita kwenye barabara moja, mlango yani nyumba moja, asikia malalamiko ndani ya nyumba. Malalamiko yenyewe ni mwanamke mwenye hukongoea na kunena kwelikweli, kama hana la kufanya mbasi tu. Asema zile shairi zake zile ambazo ni maarufu sana, ile sema tatawala hadha al-lailu wazwarra janibuhu walaysa ila jambi khalilun ulaibuhu fawallahi laula Allahu la shakka ghayruhu lazu'zi'a min hadha sariri jawanibuhu makhafata rabbi walhayau yakfini wa akrimu ba'li an tunala marakibuhu. Umar radhiallahu anhu asikiliza maneno kama hayo usiku kuwa umekuwa mrefu mpaka watisha pambizoni mwake. Sina ubavuni mwangu rafiki wa kucheza cheza na yeye, na apa kwa Mungu ambaye hana shaka yeye tu, dakika hizi ingekuwa kitanda kikichechemeka chechemeka, lakini tu kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu na haya zanitosha mimi, kwa sababu alhayau min aliman walhayau la yati illa bikhair walhayau yakfini, haya zanitosha. Wa akrimu bali, pia kumuheshimu mume wangu, antunala marakibuhu, pando lake tandiko lake lisipatwe na mwingine. Omar hapo asema lipitikalo lolote baada ya maneno hayo, mimi nitakuwa masulu amama rabbil alamin, nitaulizwa mbele ya Mola wa walimwengu. Lao atampitisha mwanamume hivi sasa, haraka kikosi kirudi mjini. Akaandika barua lile jeshi lililotoka kwa amri yake, ambao kwenye kikosi hiki yuko mume wa huyo mrembo. Halas, kikarudi wapi? Kikarudi kwenye nini? Lengo la kurudi nini? Lililonrudisha dini muhimu ipatikanao juu ya kitanda, la dini hili, la ibada. Hata Mtume sallama kaileta taabiri ya jihadi, mwenye kujiandaa kwa mkewe fajahadaha jahadaha, mafhum ni dini, ni ibada hiyo. Ndipo kikarudi kikosi. Katika Qur'ani ukaambiwa moja katika hukuki ambazo za lazimu kwa mume kwa mkewe, kati ya haki zote pana haki ya tangamano lile la mume na mke. Mafhumu kabisa. Mume ni lazima apate haki yake kwa mke la starehe, na mke ni lazima apate haki yake kwa mume ya starehe, tena kwa kukinai na kwa kushibanisha, kila mmoja awe ameshiba kisawa sawa. Hapo nakwambia sio mchezo. Alesi kadhalika tukienda katika kuleta tabiri ya dini hiyo, nakwambia watu watakaa vizuri kabisa, manake hapo ndipo watu wafiepo. Alesi kadhalika mimi nitakavyo, nataka tuangalie kwamba kwa hii ni dini, sio kwamba kwa ufanywa kwamba kwa ni masala ya mchezo mchezo. Aambiwa mwanamke aweza talaka ikatoka, sababu ni kusema mimi sipati haki ya starehe. Bali mwanamume vile vile aweza kuamua kufanya hivyo ikiwa mwanamke hawezani. Nini manake? Kwa sababu ni kitu fulani kinachofungamana na dini na ibada kimefanyaje? Kimekosekana. Kwa nini kutokea kote huko? Tumetokea kote huko, tusitatize umma kwa jambo lisilokuwa na matatizo. Sisi tumewekewa kitu itikafu, ambao nitaizungumza kwa ufafanuzi sana. Itikafu ni watu kujilazimisha na msikiti kinamna yote, uchache wake, wingi wake ni vipi, Mtume kafanya itikafu gani, hayo ya usiku, lakini kujilazimisha na msikiti. Qur'ani tukufu inasema wala tubashiruhunna wa antum aqifuna fil masajid, musifanye starehe na wanawake, busubusu, shikashika mpaka hilo la mwisho. Wa antum aqifuna fil masajid, mukiwa mumekaa itikafu katika misikiti. Kisha Mungu asema tilka hududullah, hiyo ni mipaka ya nani? Ya Mwenyezi Mungu, musikeuke. Kwa hivyo ina maana ukija itikafu huwa ni mtu kujitenga na mke, kumweka mke mbali. Kisha mashekhe wote hao tuunganao na tupinganao wanasema ya kwamba ilikuwa likiingia kumi hili Mtume akijiepusha na kina nani? Na nani jama? Au sivyo? Alikuwa akijiepusha na wanawake kwa sababu anakuja kuwa na ile na atafarrugu bil ibada. Mpaka zimethubutu katika hadithi ya kwamba wakeze wengine walikuwa wakimfanyia matembezi. Kana Safia, kama sikukosea, akifanya ziara kuja kumtembelea Mtume msikitini, basi wakija akizungumza Mtume akatoa kitwa chake tu, kwa sababu katika sheria za itikafu ukiingia msikitini huo umeingia, hakuna ruhusa kutoka nje mpaka kwa dharura zisizoepukika. Wakasema wanavyoni, je, kutoa kitwa, kutoa sehemu ya mwili ni hayo? Waambiwa kwa dharura waweza kutoka, lakini ni asitoke mwili mzima. Alaysa kadhalik? Hii twajaribu tu, si kwamba kuwa haingii katika itikafu, imo pia kwa baadhi ya akwal, kwa sababu nkujilazimisha na msikiti, lakini sio asili itakiwavo. Mwafahamu? Akija akizungumza naye kisha huyo akienda zake, nkujiepusha na wanawake. Lakini hilo la mwanamke kustarehe naye, kunena naye, kubusiana nini, tushakubaliana kwamba kwa yote ni katika nini jamani, na ni katika ibada. Haifai basi mwanachuoni akaweko kwenye hewa live, pengine kwenye idhaa, aseme ya kwamba hata wewe ukiwa uko chumbani kwako na mke wako mwafanya starehe, Lailatul Qadr aweza kukupacha hapo hapo. Hata kama uko zako kazini pia utaipacha hiyo Lailatul Qadr. Mpaka ujichuze na Mungu akuchuze. Watu hawa ambao wewe wataka kuwafungulia kitabu hiki, watu hutafuta usahali, watana kumbe hata itikafu si lazima watu wawe wapi? Katika misikiti, kwa huja kwamba kuwa hii pia ni ibada. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakujua kupambana na mwanamke ni ibada. Aliwahi kwenye dalili gani? Kwenye Ashrul Awakhir alijifungia ndani na mkewe, zikawa shughuli zaendelea kwa kuwapana, ikiwa kuna riziki ya Lailatul Qadri hapa hapa, kwa sababu pia anafanya ibada. Ama alikhasisisha ibada iwe ni hii hii tu ya ndani ya msikiti, min qiraati alquran na adhkar na kuswali, ama mengineyo. Ilivyothubutu ni hivyo, ndio itikafu aliyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini kutoka mambo kama haya? Ni hilo la kutaka kuleta nini? Matatizo. Sasa likitokea kama hilo kwetu sisi huwa hatuwezi kunyamaza, lazima tuweke sawa. Sasa pale tuwekapo sawa ndio hugeuka sasa, ikawa huku kuna hatari, huku ndiko kuharibika kwa dini, kule ndiko kuchengeza kwa dini. Huu ni msimamo wa Ahlus Sunna wal Jamaa, na ni itikadi ya Alfirqatu Najia, kusimama msimamo wa sawa kinamna yoyote na kubainisha sawa mbele ya mtu yoyote, ndiyo msimamo wetu. Tayib. Sasa hapa Mtume asema ikhtilafu zitakapotokea kwa wingi, mal makhraj fa alaykum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin, jilazimisheni na sunna yangu na sunna ya makhalifa waongofu almahdiyin, ni maana hiyo hiyo walioongoka. Tamassaku biha wa'adhu alaiha binawajidhi, shikamaneni na muume kwa majino yenu, kwa sababu kilichoshikwa na jino huwa hakitoki. Mienendo hiyo shikamaneni nayo mno. Wa iyyakum wa muhdathati lumur, kisha Mtume akasema na watahadharisheni nyinyi na uzushi wa mambo. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, kila uzushi ni bid'a, wa kulla bid'atin dhalala wa kulla dhalalatin finnar. Ni hadithi aliyopokea Nasai wa Tirmidhi wa qala hasanun sahih. Sasa ikiwa Mtume asema makhraji kwenye ikhtilafu, alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin, huwa hakuna tofauti la khalifa kufanya jambo wewe ukawa na mushkili nalo kusema hili ni sunna ama si sunna. Mbona sasa watu tatiziko sema kwamba kwa tarawehe hakuiweka Mtume, aloiweka ni Umar ibn al-Khattab. Sasa ikiwa ni Umar ibn al-Khattab, kosa lake liko wapi? Kisha kaiweka vipi? Na nani mwanzilishi wa salatu tarawih? Aloswali mwanzo ni nani? Wanawafanya watu kuwa na matatizo kwa jambo lisilokuwa na matatizo. Wa kwanza aliyoswali tarawehe ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiye mwanzilishi wa kwanza. Wao sema hakuswali, hakuswali.
Hamuzioni dalili zilivyo ama hamuzielewi dalili zilivyo? Umar radhiallahu anhu alikwenda kuwaunganisha kwa imamu mmoja. Khalas, hiyo pia ni Umar radhiallahu anhu. Hatusemi kwamba kuwa ni uzushi wa Umar akifanya jambo, ikiwa Mtume SAW sallam yeye mwenyewe asema jilazimisheni na mienendo yangu na makhalifa wangu. Sasa mbona nyinyi mwasema kwamba kuwa aloswali tarawehe nani mwanzo? Aloianzisha ni Umar. Mtume hakuswali tarawehe. Hujazionapo kweli hadithi hizi wewe? Ni hadithi ziko Sheikh. Ni kutaka kuleta hilo tatizo, na watu wako tayari kuyapokea matatizo, na ukiyapokea huwa moja kwa moja hutaki kusikiza upande mwingine, wataka kusikiza upande huo tu, kwa sababu twenda kimagurupu sisi, hatuendi kidalili wala hatuendi kisawa. Ni ipi? Mimi ni mukhalifu walo wangu tu kwa sababu ya sawa. Hakuna hivyo. Msimamo wa ahlu sunna wal jamaa ni kusimama msimamo wa sawa, hata kama mtu ni jamaa yako. Tayib, hii ni hadithi aliyoipokea Nasai. Kisha Mtume swalla sallam akasema hivi: jueni na kufahamu, hakika waliokuwa kabla yenu katika wale waliopewa kitabu walikuja kufarikana kwa makundi 72. Na mila hii, kuna riwaya nasema mila hii itafarikana kwa makundi 73. Thintani wa sab'una finnar, 72 motoni, wa wahidatun fil janna, moja tu ndilo peponi. Akasemaje? Wahiyal jamaa, ni jamaa. Na riwaya zilizokuja kikundi kitakachopata uokofu kwa taabiri ya kwamba kuwa na aljamaa, imekuja riwaya 6. Hata Sagaf Alilkafi ambaye anachechea sana twarika hizi, anacho kitabu anachokiita Haqiqatul Firqati Najia, uhakika wa kikundi kilichopata wokofu. Haki akazitaja hizi hadithi 6, na kila kukija lipi ambalo litapata uokofu asema aljamaa, aljamaa, aljamaa. Jamaa ni nini? Ni kundi kilichokusanyika kwa haki iliyothubutu katika Qur'ani na hadithi. Abdullah ibn Mas'ud kasemaje? Hata kama ni wewe peke yako umethubutu katika haki, wewe ni jamaa. Kwani hamulisikii neno la Mungu analosema kumuhusu Ibrahim, inna Ibrahima kana umma, na umma si jumuiya ya watu, japokuwa umma inakuja kwa maana ya kiongozi, lakini umma ni jumuiya. Kuntum khaira umma, nyinyi mumekuwa umma bora. Na Ibrahim ameabiriwa kwa umma, ina maana mmoja akishikamana na haki iliyothubutu kwa Qur'ani na hadithi, hata kama ni yeye peke yake, yeye ni umma. Kwa sababu umeona katika tarehe kikundi kichache kilikuwa na nguvu kwa sababu kimekita kwenye msimamo wa haki. Na wewe peke yako mmoja ukikita kwenye haki una nguvu, utafikiri kwamba kuwa jumuiya ya watu. Hebu angalia, wakashikana kundi kwa sababu ya batili. Wewe peke yako ukawa ndio umesimama msimamo wa haki, waitetea ile haki, haki ya Mungu, gurupu lote lile, japo kwa kujitetea huwa hujitetea hawana budi, lakini wakijua kwamba kwa huyu bwana uko katika msimamo wa haki. Haki siku zote ndugu ni haki, na batili siku zote ni batili kabisa, na haitothubutu kabisa batili iwe yaogelea haki izame. Hapana kabisa. Haki ni haki, kwa kuwa Mungu mwenyewe ni haki, na haki kuzama ni kukubali kwa Mungu kushindwa. Na ni kweli waweza kumshinda Mungu? Allahu tabaraka wa taala huwa alhaqul mubin, Mungu aliyetukuka ni haki, tena haki iliyo wazi. Na katika riwaya kuna riwaya inasema kulluhum finnar, wote motoni, illa millatan wahida, isipokuwa mila mimoja, ma ana alaihi wa ashabi, wale ambao wameshikamana na mimi nilokuwa nayo, ule msimamo wangu mimi mtume na msimamo walokuwa nao maswahaba. Ndipo msimamo wa alfirqatu najia au i'tikadu ahli sunna wal jamaa. Hata katika kutafsiri wasema ni kuafiki neno la Mungu na mtume na ufahamu wa wema waliotutangulia. Maana anasema ufahamu wa wema waliotutangulia, kwa sababu mimi na wewe leo siwezi kuwa na ufahamu nzuri eti wa dini hii wa kuwashinda sahabatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kabisa. Kwa nini?
Kwa sababu ilmu wao waliipokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kunena na mtu kuiweka, shekhe, sio mchezo. Asema Mtume ameiweka kuisha. Qur'ani aisoma Mtume, watu waipokea kwa kuihifadhi. Kisha walikuwa hawatajawaz ashr ayat, hawakilishi aya 10 mpaka aseme wacha kwanza tusisonge mbele, tuangalie sisi wenyewe tulivyo na aya 10 hizi. Mtu ajirekebishe kwa kuisoma Qur'ani na ajirekebishe kivitendo vile. Je, vitendo vangu vafiki Qur'ani mimi? Hizi aya 10 niko ndani sambamba ama na khalifu? Akijiona ashajipima qira'atan wa amala wa tatbiqan, aambia aya nipe aya 10 nyingine. Hivyo hivyo ndio shekhe wakawa mijana zuoni kweli kweli. Shekhe katika masala ya dini sio mchezo kwa maswahaba za Mtume sallallahu alaihi wasallam, walipokea dini kivyo. Kwa hivyo ni lazima sisi tufahamu ufahamu wa wema waliotutangulia. Tulipime jambo hili lafanywa, jamani, Mtume kaeleza vipi? Tutefute. Mtume katenda hili, tulitefute. Je, maswahaba ufahamu wao kwenye hili? Haki ya Mungu kwenye matatu hayo, wewe ukitafuta utakuwa hakuna kesi. Maana ukiona jambo wewe ulione kwamba kuachi nzuri kwako halikuwa zuri kwa maswahaba, achi uje utende wewe hawakutenda maswahaba, achi ulifahamu thawabu wewe maswahaba achi hawakulifahamu kwamba kwa subhanallah, kwa kuwa kuna mambo eti yaliwapita tukaja tukayafahamu sisi kwenye karne hizi za uzushi. Hapana. Ndipo itikadi ya Ahli Sunna wal Jamaa ni kwa kuwa siku zote tunataka baada ya Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam ufahamu wa wema waliotutangulia. Kushika msimamo huo huwa ni kushika msimamo muovu. Tayib. Haya, Ibn Mas'ud radhiallahu anhu asema Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alitupigia mstari, khatwa lana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khatwan biyadihi, alitupigia mstari kwa mkono wake. Thumma qala, kisha akasema, hadha sabilullahi mustaqiman, hii ndio njia ya Mwenyezi Mungu ilonyoka. Ule mstari aliopiga moja kwa moja, shasema hii ndio njia ya Mwenyezi Mungu ilonyoka. Tayib. Wa khatwa khututan an yaminihi wa shimali, akapiga na mistari mingi kuliani kwake na kushotoni mwake. Thumma qala, kisha akasema, hadhihi subul, hizi ndizo hizo barabara nyingi. Laisa minha, hakuna katika barabara hata moja kati ya hizi, sabilun illa alayhi shaytanu yad'u ilayhi. Kwenye ile mistari mingi aliyoipiga Mtume kulia kushoto, akasema hakuna barabara hata moja isipokuwa kuna sheitani ambaye amesimama aita watu kwenye barabara hiyo. Baada ya hapo, thumma qaraa qawlahu ta'ala, kisha Mtume akalisoma neno la Mwenyezi Mungu aliyetukuka, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, hii ndiyo barabara yangu ya sawa ifuateni. Wala tattabi'u subula, msifuate hizi barabara nyingi ambazo amewachorea pale. Fatafarraqa bikum an sabili, mukapotea na ile barabara itakiwao ya sawa. Dhalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun, hilo ndilo analohusieni nyinyi, kwa hakika mutamcha Mungu. Al-An'am aya 153. Kwa hivyo ule mstari ulonyoka moja kwa moja ndio aloutaka Mtume kusema wa anna hadha sirati mustaqiman. Sasa kona kona nyingi kikwetu sisi, penge penge nyingi. Umeona katika dini kumetoka toka na vipenge penge, si itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Tukishika msimamo huu huwa ni msimamo wa makosa. Yani useme kwamba aweza mtu tu akamuoa, kuna chama katika dunia hii. Ati aweza mtu akamuoa mtu kwa ushuhuda wa chochote. Mambo hayo yalipita kwa kina watu fulani. Amuoe mwanamke kwa ushahidi wa yoyote. La ilaha illallah. Ushahidi wa yoyote ni vipi? Ampate mrembo amempenda ataka kumuoa, basi hata mrembo akimwambia basi twende kwa babangu tukazungumze, mpate wali ama mpate shahidi, pengine alikubali hilo tu, alikubali twende kwa wali. Wali akimpata aende akansinange, Na amvuche anlaze kwamba kuwa atakavyofanya sawa, kwa sababu ni mtu aina fulani. Akaambia hakuna wasiwasi, tunaweza kumuoa tu hata kama hunnazi hapa unshahidi. Ah, nazi vipi utatoka shahidi ya ndoa yangu? Hujui kwamba kwa Mwenyezi Mungu asema antaqana Allahu alladhi antaka kulla shay. Ya subhanallah, angalia watu hawa chi Mungu jamani. Antaqana Allahu alladhi antaka kulla shay, Mungu ametemza mwenye uwezo wa kutemza kila kitu. Sasa ndio hii tuoeni tu sisi, nshike baba, tunaenda kwenye jabali, funga ndoa, jabali ndiye shahidi. Ushahidi wake atatemka. Atatemka vipi? Mbona mwazipeleka haya makosa, hamutaki kuambiwa nyinyi? Lakini tunasema wakati we umekwisha. Ulikuwa ni wakati huo, wakati huo umekwisha. Sasa huwezi kusema kwamba kwa tamuoa yoyote kwa ushuhuda wa chochote. Tamuoa yoyote kwa kukubaliana na ushuhuda utakiwavo kisheria. Sasa msimamo wetu ni msimamo wa kukataa hayo. Msimamo wetu sisi ni msimamo wa kukataa. Mwanadamu siku zote katika hawa ummata Muhammad, isma yao ni wake wanne, hawakilizi zaidi ya wanne. Zaidi ya wanne kuna mane, pana kizuizi. Kizuizi chenyewe ni kule kwa kuwa sharia imekulazimu wewe ufikishe wanne basi, lakini wako wanaojuzisha mpaka hayo, watu wakaoa zaidi ya wanne. Dunia ni hii. Itikadi yetu haikubaliani na kupigwa Mungu, kufanyiwa Mungu siasa, achi na kumhepa Mungu kwenye sharia yake. Ikiwa ndoa imeisha, ufanye haikuisha wewe. Ushaata mara tatu, sasa upate kufanya ubaranganya wa kutaka kulihalalisha kwa kumkodisha aloitwa na Mtume Taisul Mustaar. Taisul Mustaar ni beberu lililoazimwa. Sihaba, kwa kuwa alochangulia kulinena hili ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi tukisema huwa tutafsiri ya Mtume, lakini kama lilishopokwa kwetu sisi kumuita alopewa pesa kwenda kutoa muhalili ili kisha epuke aloata apache nafasi ya kuingia, kaambia wewe mbona wajifanya kama beberu, ingekuwa lugha kutukanana. Lakini Mtume kamuita mwanamume lililopewa mahari ati nenda kamuoe mwanamke fulani nyumba fulani, mbona umekuja kunipa mahari kwa shangwe ya kisampuli na kunihimiza? Kuna tatizo limetokea. Tatizo gani? Nishamuacha mara tatu, kwa hivyo sina ndia tena. Ushaona ya kwamba watu waelewa kwamba kuwa sivyo, lakini hufanya inada. Mbona ule beberu uliokwenda kwenda kumkodisha ulimwambiaje? Mimi mmemwacha, tumekwisha ndoa. Kwa hivyo wajua ya kwamba maadamu tumekwisha ndoa, mpaka afanyweje? Mpaka aolewe. Tena baada ya kuolewa, kuolewa kihiari kwa atakayetokea ikiwa atampenda. Na baada ya kumuoa, sharia aliyoiweka Mtume, mpaka waonjane, ndio lugha iliyotumika. Mimi kitumeweza kunambia lugha ya kihuni, lakini nakwambia ni mtume wako. Kwa hivyo ukinena ni muhuni, ukiniita mimi muhuni, wewe utakuwa ubaranganya tu. Wanita mimi ni ngao, lakini wanitukana nani? Mtume wako. Na ukinifanya hiya mimi tahepa. Lipiche hapa lingie mtume ili upate jawabu kwenda kumjibu Mungu. Mtume sallama alimwambia mmoja, ikiwa ushaolewa wewe? Akaja akamwambia Rasulullah, nishaolewa. Kwa hivyo akamwambia sikuolewa tu, mpaka wewe uonje asali yake na yeye aonje asali yako. Mtume kwenye hii shughuli, kwenye vile vichwa kadhicha asali ntamu, eh? Mashallah, kweli tamu kweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaicha asali. Sasa ina maana kuoana baada dhalika kuingiliana baada dhalika aate kwa hiari, si kwa njama ya kuwa nenda kamuingilie mpaka kesho kutwa, toka mimi nitaka kuja. Kuna kijiji fulani sikitaji jina lake, kuna mmoja alikeuka mpaka. Sisi mahodari saa zote talaka mbele mbele, lakini kisha huja kujuta, tukalia madirishani, tukawahulia hulia hulia, tumejuta. Talaka zikiisha, Tukenda tukaazima mabeberu. Sasa kuna mmoja aliazima beberu moja, akaenda akamsomea kwanza, sikiliza nikwambie, mimi nakupa hizi shilingi 2000 ni kwenda kunihalalishia tu. Alikuwa anahadhari kichambo bwana, anahadhari kwamba kwa huyu jamaa sio kampa mahari mimi, akiingia akajua kuingia tu, akasahau kufanyeje, akasahau kutoka. Kumbe lile beberu nia yake ni hiyo hiyo. Basi akampa, akamwambia nenda mpaka kesho kutwa, nakupa siku 2, umwache utoke ili mimi mpate kufanyeje. Yule akamwambia kuna wasiwasi, leche mahari. Yule akatoka mahari akampa. Akimpa, alipogeuka akanambia utanichambua. Alikwenda alimuole, na haitwi kuoa, ni lugha tu huitumia, hakuna ndoa hapo, ni zinaa hiyo. Alipokwenda kuingia mpaka kesho kutwa ilipokuwa, akaenda yeye mwenyewe, akaenda kufundiwa milango tena, alienda alfajiri, haki ya Mungu, akaenda kugongea, aibu chungu mzima. He, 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 he. Ule ufungua dirisha kwa kuibia, nani wewe? Ndakuwa hata nchambui leo. Humuuliza wewe nani? Tena uniuliza nani rafiki yangu bwana? Umenisahau mapema. Akamwambia sikiliza, usinisumbue tafadhali, tuko katika kupumzika. Si la ilaha illa la quwwata, tulielewana vipi? Akamwambia tena uondoke, kwa sababu kama wanitafashi na mke wangu. Ona bala, hakutoka tena. Lile taisul mustaar sasa likarudi na wazimu, likawa hupicha kushtakiana. Ni nkuishi namna gani huku sasa? Kama urafiki utakuwa namna, urafiki gani? Urafiki gani ndo wangu? Huwezi kunena kwa sababu ukinena watu watakutuyua na kukukejeli. Ala, we kumbe ulalamika ni kwa kuwa alipoingia ule jamaa amejua kuingia tu, ulipokwenda kumzinisha basi akavosononeka na mahaba. Lakini wangapi ambao huipitisha hivi? Lakini tunasema kwenye itikadi ya Ahli Sunna wal Jamaa ni kwa kuwa hili limeharamishwa, hili limeharamishwa. Hakuna kutefuta kipengele wala hakuna kutefuta barabara yoyote ya kutaka kulijuzisha lisilojuzu wala kulihalalisha lililoharamishwa. Mtu akisimama msimamo huu huwa ni msimamo mbaya. Tayib. Haya, baada ya kuisoma hii aya kufunga maneno yetu kwa leo, Sheikh Abdul Qadir Al-Jilani katika kitabu chake Al-Ghunya, umeona hii ni insafu nyingine kwa Ahlus Sunna wal Jamaa. Sikilizeni vizuri, kuna wanaotuelewa makosa sana, na mimbo wa kwanza ambao hueleweka makosa sana, lakini sasa kumepungua, si kwa wengi sasa, alhamdulillah. Sasa si wengi wanaonielewa hivi, sasa wengi wanielewa itakiwavyo kuelewa, na biidhnillahi alkarim, kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu, kwa kipindi fulani mambo yatakuwa sawa, kwa sababu picture tushaiona, picture ni nzuri sasa. Picture ni nzuri, tena nzuri mno. Kwa nini? Kwa kuwa watu waelewa na watu sasa wataka kusikiza. Hivi sasa haki ya Mungu, sisemi fakhran, taufikum min Allah. Mimi naja kwa muhadhara, napigiwa simu namba tu, nikishika jamaa, hata hivyo kuzungumza hazungumzi vizuri vizuri, kwa sababu yeye ni mtu wa bara, Kiswahili hakipandi pandi vizuri. Sasa wewe Ustadh Bahero? Kaambia mimi ni Ustadh Bahero. Vipi hali? Kaambia mzuri tu. Basi akaambia hebu sikiza, hebu sikiza. Sasa mimi kisikiza imeusikia mimi hunena. Akaambia hapa tumekaa grupu la vijana na wazee, basi tumekaa na wengine ambao wakuchukia kweli kweli, katika wale watu ambao wanatoka huko huko, watu wakuchukia kweli kweli, lakini ustadhi, tunaona raha kweli kweli, tumeelewa kaseti tumezi, subhanallah, simjui mwanzo simjui mwisho. Ustadhi, kumbe mambo ni hivyo. Kaambia ni hivyo, uendelea kuitazama, manake takumalizia pesa. Maadamu una kaseti wewe, mambo ni hao hao. Wewe angalia watu namna mapapasavo makaburi tu, angalia watu wakupasa, kisha kesho utanipigia simu unaambie, he, ulionaje? Taufiku min Allah. Wameelewa ndugu zanguni. Zamani ilikuwa tukiambiana tu, tulipoambiana tukaonekana sisi mabaradhuli, tuna tuhma. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Tumeipisa tu Ramadhani tuwape watu nafuu kutaka kufunga kwa uzuri. Ngoja tumalize sita tutachambulanya tena. Tukimaliza sita tunarudi kama kawaida.
Tuzionyeshe na picha zilizobaki sasa, dunia nzima ipate kuona tumegandamizwa kichambo, lakini sasa kumepambauka na tumeziweka kabisa, hatuzitoi Ramadhani mutababaika bure, hata ngawa tuipate ile Lailatul Qadri kwa uzuri inshallah, lakini tutazionyesha mpaka watu waelewe. Waonaje sasa? Mumeamini kwamba kuwa watu kweli huabudu makaburi ama hawaabudu? Waabudu. Kwa hivyo sasa ni iache ibada ya makaburi. Hii vijana wameelewa mambo kila kitu, na hawa kesho kutwa wao hawa ndio jeshi la kuleta mapinduzi ya mambo haya, itakuwa kazi alhamdulillah. Na wangapi na wangapi na wangapi. Sasa insaf, itikadi yetu, angalia ni itikadi hii. Wewe ukisema msimamo wa sawa kwenye itikadi yetu, nikukwambia wewe ni sawa, hata kama wewe ni hasimu wangu. Na haki tuipokee kwamba kuwa ni haki, hata kama atoka kwa shetani. Niliwahi kusema miaka miwili ya Ramadhani mbili zilizopita kwenye kiti hiki hiki, haki tuifanye haki, tuikubali hata kama atoka kwa shetani. Jamaa, nilipozungumza kuhusu mashia wakasema, si ulituambia kwenye muhadhara wako ifuate haki hata kama atoka kwa shetani? Mbona leo akejeli mashia? Ndiyo hilo alilolisema Shia kuambia nyinyi la haki hata tuliandame. Shia akikwambia Bibi Aisha ni mzinifu ni haki? Ona watu hawa bida jinsi wasivyokuwa na ufahamu. Pale ule shetani alipomwambia Abi Huraira, takufundisha ambacho ukikisoma shetani hata yakurubia tena haya mali. Akaambia ehe, akaambia Ayatul Kursi. Huyu bwana alipokwenda kwa Mtume kumwambia, akaambia ni kweli, lakini kabla ya hapo wamjua yule aliyokujilia? Akaambia simjui. Akaambia ule shetani sadaqaka wa huwa kadhubun, amekwambia ya ukweli hali ya kuwa yeye ni muongo, lakini alilolitamka nini? La ukweli. Sasa huwezi kunijengea mimi huja kuhadaa dunia na kuhadaa vijana ambao wameelewa wanaotembea kwenye mainternet masaa 24, useme basi sasa mbona umepinga sisi tulifuate la Shia? Hivi mimi na Waislamu wenzangu wampendaye Mtume na kukipenda kichanda chake kihifadhike, atoke ncho anene kwamba kwa Bibi Aisha ni nzinifu, unene nikubali kwa kuwa wewe ulisema kwamba kwa tukua haki hata kwa Ibilisi. Hilo la kunena Aisha ni nzinifu ni haki, walipotea mahisabu. Mimi ninavyowaambia hawa ubadul qubur ni kwa kuwa chieni nia na siku la kumi la mwisho hili, na hamutoki misikitini nyinyi, mutake toba kwa Mungu wenu. Baada ya kutaka toba, muwatake msamaha wa Uislamu wa dunia nzima, wale mulowapotosha kuelekeza kwenye barabara hii ya kuabudu makaburi na kuabudu maiti. Uambie kwamba kuwa tumerudi nyuma, tumeiona haki, na kwa baraka la kumi hili tulile nalo Mwenyezi Mungu atawasamehe. Tunawataka hivyo, tunawapenda sisi kwa ajili ya Mungu, lakini achi mkiti mlituambia kwamba kuwapokea haki hata kwa Ibilisi. Mbona sasa wataja Shia? Shia Ibilisi na anshinda Ibilisi. Wapi pahala Ibilisi asema Bibi Aisha ni mzinifu? Wapi? Alifanya ujauri akamtolea Mungu ujauri, lakini hakufanya uchefuzi wa kukichefua kichanda cha Mtume. Lakini leo hata kusawazisha kisampulio ni haki na itadhihiri. Bora tu makinikeni, maana musikilize vifungu hatua kwa hatua. Na mimi nilisema kichambo, asikizeni yangu, asikilizeni na wengine, kisha gawanya hayo mambo, kwa sababu balil insanu ala nafsihi basira alam naj'al lahu ainaini wa lisanan wa shafataini wa hadainahum khalas. Sasa barabara ni hiyo na mizani iko kwako, watu wataelewa biidhnillahi alkarim. Tumalize sasa, angalia kwenye itikadi yetu Ahlus Sunna wal Jamaa, insaf. Abdul Qadir al-Jilani, hamwajua nyinyi namna anavyofanywa huyu shekhe? Munajua watu namna wanavyofanya Abdul Qadir al-Jilani? Abdul Qadir al-Jilani mpaka kuhuisha wafu pia ametegemeza. Kuna ile kitabu kinaitwa hichi kitabu nitoka sana jina lake nini? Wacha manakib nyuma kasini tajdidul khatir hakadha fi manakib Sheikh Abdul Qadir hakadha. Hichi kitabu nilikuwa nacho, lakini tulipokuwa na kongamano jimbo moja la Tanzania, jamaa walikuwa na haja nacho sasa, basi mimi nikaona pengine huko Mombasa takuja kukipata chingine, hawaachia wao sikukipata tena. Ni kitabu ambacho kikipata biidhnillahi alkarim Takuja kuwasomea baadhi ya nukati fulani uone ukafiri ulioko kwenye kitabu hiko, na ukafiri huo hufanywa na wanaojiita waumini kumfanyia huo. Abdul Qadir kuhuisha walokufa. Abdul Qadir, roho ya mtoto imechukuliwa na malakul maut. Mama kulia akalia akapambana na shekhe, unani? Akaambia imetukuliwa roho saa 2 leo subuhi, mwanangu amekufa. Naam. Subiri mama. Ati akainamisha kitwa, akawa kama uko katika malaul ala, huntefuta malakul maut ameelekea barabara gani na roho hii. Mara hapo hapo akafahamu, akaondoka mbio. Alipoondoka mbio yako kwenye kitabu haki, akaenda akapambana na malakul maut, bado hajafika na roho. Akansimamisha. Kusimamisha akaambia roho za leo, akaambia ndizo hizi, amezibeba. Tena wasema kwamba kwa amezibeba kana yani amezichia kama katika kikapu, ni mkate wa mofa manake wala sikadhali. Utukuzie hizo roho. Akaziangalia zile roho, akaiona roho ya yule mtoto. Akaambia iate hii. Akaambia nitaiata vipi na mimi nimepewa amri ya Mungu? Akaambia hapana. Ukenda kwa Mungu mwambie kwamba kwa amepambana na mja wako mwema ndiye alonambia niache. Kwa hivyo umeiacha kwa niaba yangu. Angalia maneno ukafiri. Achikisha hata kuambiwa kineno ambayo mimi fidhuli, basi ndio utakuwa fidhuli kwa uzuri sasa. Achi aiate roho kwa kukhalifu amri ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Sasa katika kuvuchana vuchana alikuwa sijui amebeba fimbo ama nini, akakipiga kile kikapu. Kukipiga kile kikapu, roho zote zikamwagika. Zitasimama? Zimetoka kwenye mkono wa malakul maut, zikakimbia kila moja papi kenda ikambacha, watu wakaamka, na ile roho ya mwana pia ikenda kwa ikambacha ule mama akawa alhamdulillah, Abdul Qadir amenirudishia nini roho yangu. Akaenda kwa Mungu Abdul, subhanallah, malakul maut. Alipokwenda kwa Mungu malakul maut amwambia Mungu, nilikuwa mmezibeba lakini kapambana na mja wako fulani akupendaye na umpendaye, akataka niziate, tukajadiliana ikawa nkunishinda, akazigonga zikamwagika zote. Hivi ninavyokuambia ya Ilahi, roho zote zimerudi kwa venewe. Kwa hivyo eti Mungu akasema maneno ya ukorofi katika kitabu hiki. Ati Mungu akamwambia, angalia sasa malakul mauti, nini mambo hayo uliyofanya wewe? Ametaka mja wangu mwema roho ya mtoto mdogo, ungelitukua hiyo roho moja ukampa mambo, angalia sasa zote tumezikosa. Hao maneno ya kuambiwa Mungu hao. Hao maneno ya kuambiwa Mungu. Na sisemi kwa kuwa nkufurahisha kikao, billahi ni kitabu hiko kiko basi tu shekhe, lakini inshallah Abubakar Sharifu ndiye alonipa hichi kitabu na amesema kwamba kuwa atakitafuta tena, nataka kitafute nikipache ili mpate kuhakikishia haya nilonena. Maneno huneno na walimwengu hao wakumpa cheo huu zaidi kuliko kupewa cheo Mwenyezi Mungu. Tukianena hayo sasa, sisi huwa watu wa kuvunda dini, venye kujenga dini mvacho walomfanya Abdul Qadir kuwa Mungu? Hapana, tutapelekana hivyo hivyo. Sasa angalia Abdul Qadir yeye mwenyewe kahusia maneno kama haya, pengine hata hakuhusia kama wale ambao tulikwenda kuchia komba na kwenda kupapasa makaburi yao, watakunambia waliamrisha wale, hawakuamrisha. Ni sisi tu tulifanya kwa sababu natija inaorudi kwetu. Watu huishi kupitia kwa makaburi, lakini hizi pesa sasa zitawasonga. Kwa nini? Kwa sababu elimu imefunuka. Watu hawataki kuabudu watu, watu wataka kumwabudu Mungu wa watu. Sikiliza Abdul Qadir katika Al-Ghuni asemaje? Amma alfirqatu najia, asema ama hiki kikundi ambacho kinaitwa firqatu najia, fahiya ahlus sunnati wal jamaa. Abdul Qadir mwenyewe asema firqatu najia ni ahlus sunna wal jamaa. Wa ahlus sunna, na watu wa sunna, la isma lahum illa ismun wahid, hawana jina isipokuwa jina lao ni moja tu. Wa huma ashabul hadith, ni watu wa hadithi, watu wa sunna, watu wa hadithi. Sasa kwenye aya umeona maneno ya Abdul Qadir amesema alfirqatu najia manhum ahlus sunna wal jamaa, na hawana jina lisilokuwa hilo. Sadaqa, amesema kweli. Ya'muruna Allahu subhanahu wa ta'ala an na'tasima jami'an bil Qur'anil Karim. Kumaliza, anatuamrisha sisi Mwenyezi Mungu aliyetukuka Tushikamane sote na Qur'ani tukufu. Wa alla nakuna minal mushrikina almutafarriqina fi dinihim shi'a, na tusiwe kama washirikina walofarikana katika dini yao wakawa makundi makundi, wa ahzaban. Wa yukhbiruna rasulu lkarimu, na anatuelezea sisi mtume mtukufu, anna alyahuda wanasara, kwamba mayahudi na manasara tafarraqu firakan kathiran, walifarikana vikundi vingi sana. Wa anna almuslimina sayaftariquna akthara minhum, na kwamba Waislamu watafarikana zaidi ya vikundi hivyo. Wa anna hadhihi alfiraq, na kwamba vikundi hivi satakunu urdatan lidukhuli nnar, zitakuwa zenye kujitokeza kuingia motoni, linhirafiha, kwa ajili ya kupotoka kwao, wa bu'diha an kitabi rabbiha, na kuambali kwao na kitabu cha Mola wao, wa sunnati nabiha, na sunna ya nabii yao. Wa anna firqatan wahida, na kwamba kikundi kimoja tu, najiyatun minha, ndicho chenye kuokoka peke yake katika makundi hayo. Satadkhulul janna, kikundi hiko kitaingia peponi. Na kikundi gani hiyo? Wa hiya aljamaatu almutamassikatu bilkitabi wassunna, ni kikundi kilichoshikamana na Qur'ani na sunna athabita, tena sunna iliyothubutu. Angalia hapa hapa ameweka qaid, waloshikamana na kitabu cha Mwenyezi Mungu, wa sunnati thabita, na sunna iliyothubutu, si hadithi yoyote kuivurumiza tu.